Yeye alikuwa expert wa kutengeneza asali gushi. Inaitwa asali gushi ama asali fake.
Asali
Asali yenye ni ya sukari. Eh?
si ile ya nyuki.
Si ya nyuki. Sasa sisi tunatengeneza, sisi ndio nyuki, unaona?
Eh.
Sasa nyuki tukaanza kutengeneza asali zetu sasa.
Ah.
So wakati ule sukari ilikuwa inatoka kwa boda ya Somali inaingia Kenya.
Mhm.
Unapata 50K na direct inaingia nini, juu inakaa hapa, mto iko pale.
Mhm. Mhm.
Alafu choo iko hapo karibu na mto, si unajua?
Mhm.
Yaani hakuna choo ya plot, unaona?
Yeah.
Choo ni wewe uende ukalipe huko 3 bob uingie kwa choo. Sasa mimi nikakuwa kimori sasa. Eh? Unajua mori ni ile anakuja na gotea gotea alafu anaingia.
Unakaa ni kama unakuja kupiga story hawajui ni
Ah, wakiniona tu mimi ule Musila, ule jamaa tu.
Ehe.
Ndio uone acha nikwambie, kuna friendships zingine unafaa kuzichunga.
Mm.
It can feel to work now.
Mm. But it will help you in future.
But in some years to come utaona ikikusaidia.
Mhm. Yeah.
Na ndio maana unajua mimi simu yangu niko na contacts ngapi? Karibu 10,000.
Yeah.
Mimi hata kama ni watchman amenisaidia mpaka nichukue hiyo namba yake.
Mm.
Juu kama nikazichukua nikazitupanisha na huko. Sasa hiyo zilioza, zilibaki maganda ya juu na skeleton ya ndani hii inafuatana hivi.
Mm. Mm.
Nikazitupa, nikakuja nikafagia nyumba, nilienda nyumbani peke yake na sasa hiyo ni 5. My friend, nililala hapa.
Okay.
Hapo najua mtu mwingine hawezi lala hapa.
Mm.
So ikakuwa hivyo. So in 2022 vita ikakuwa intensified. Ikabidi sasa naambiwa nitoke huko, sijazaliwa huko.
Hello, habari yako?
Salama sana?
Mhm.
Yes.
Unakaa poa, umepiga luku, umeamua tena hairstyle, tutakuja kujua baadaye
Inaitwa pamba, nimepiga pamba.
kabisa.
Yeah.
So mi naitwa Mercy.
Okay.
Huwa naweza keti chini na watu nisikie their story because watu wanapitia maisha ngumu.
Yeah.
For us to become who we are ama as we are continue becoming, tunapitianga mambo mingi na before hata niongee mingi because I know you are ready to tell your story, please tuambie we ni nani na umetokea wapi.
Yeah. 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 Okay, kwa majina yangu kamili naitwa Joseph Munyoki.
Mhm. Mhm.
Majina ya muziki naitwa Nyota Le Grand Internationale.
Mhm. Yeah.
Hiyo ndio iko YouTube, ndio iko TikTok na ndio iko Facebook na pia Instagram na hata Twitter.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Yeah. So cha kwanza nasalimia familia yangu.
Mhm.
Mke wangu anaitwa Jacqueline Danu
Mhm.
na watoto wa kwanza anaitwa Fidel Castro Kiama Munyoki na second born pia ni kijana anaitwa Ethan Lule Munyoki.
Mhm. Okay. Mhm.
Nawasalimia sana na marafiki zangu wote na the larger social media family.
Okay.
Nawasalimia wote mashabiki wetu pia.
Mhm.
Yeah.
So, Joseph, your story inaanzia wapi? Because we would want to know now the man now Joseph, tujue how has your life been?
Yes. Okay, my life begins at Mwingi Central.
Mm.
Ambapo hapo ni nyumbani, nimezaliwa pale, nikalelewa pale, nikasomea pale primary na secondary school.
Mhm. Mhm.
Chuo kikuu peke yake ndio nimesomea Nairobi.
Okay.
Yeah, so nimezaliwa kwa familia ya watoto watano ambapo mamangu akiolewa nilikuwa nimeshazaliwa mimi na tulilelewa vizuri, but at first ilikuwa tu sawa, nikaenda primary school, maisha ikakuwa tu sawa, but unajua inafika mahali the other people can detect the potential that is in you.
Mhm. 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 Mm.
Wanaona uwezo wenye uko ndani yako, na mara mingi wanaanza kupinga ama kuoppose your progress either directly or indirectly.
Yeah. Mhm. Yes. Mhm.
So mi mama akaolewa pale, nikaanza kulelewa na stepfather, nikaenda primary vizuri, lakini nikiwa form 1 hivi nikaanza kuona discrimination.
Mm. Mhm.
Like unaona hao watu ni kama wameanza kukuchukia kwa sababu ya okay, masomo niko tu sawa, mambo mingi bidii niko nayo, mimi ndio nafunza wengine kazi.
Yes. Mhm. Mhm.
So na juu inasemekananga unaweza kuta the other person can be able to detect what you can be and what you can be doing in future, and mostly unakuta kuna that opposition inaanza kutokea.
Mm. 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 Mhm.
So mi tukaendelea, alafu pia familia za Ukambani, unajua Ukambani is a dangerous place.
I know.
Spiritually it's a very dangerous place.
Mm.
Unakuta you are fighting sometimes physical wars, some other times spiritual wars.
Spirit. Mhm.
So hapo inamaanisha spiritually you should be also strong.
Mhm. Yes.
Unajua physical unaweza tetewa na gava, but spiritual wars, they go beyond any physical thing or any physical realm.
Mm. Yes. Mhm.
So unafaa ukuwe ujue Mungu na ujue vile utaomba.
Mm. Yeah.
At least you can, if you win spiritual war, winning physical war is very simple, very easy.
Mm. Mm. Mhm.
So mi nikaendelea na maisha yangu. Unakuta wengine wanaweza nunuliwa nguo alafu wewe ukose kununuliwa, na unajua uko shule,
Hai. Wenye sasa wamezaliwa sasa kwa hii familia.
wenye wako chini yangu sasa ni wanne.
Mhm.
Ulikuwa unaweza kuta wanaweza fanyiwa kitu tu, ile mzazi anaweza nunulia mtoto nguo, then you don't, hakuna yako, na unajua hakuna mahali unafanya kazi.
Mm.
So sasa mamangu ndiye alikuwa ananishughulikianga,
Like ataenda awaletee nguo au wengine na ana hakuna yako.
aseme pesa iliisha.
Iliishia kwako pekee.
Yaani hata hakuanzia kwangu, iliishia ile mwisho ikimalizia. So maisha yangu ikawa tu na challenge, yeah, na tukaendelea.
Mm. Yes.
So mi nikasoma kufika form 4,
Mm.
siku nikakuwa niko na shida sana.
Mhm.
Huyo mzee akakataa kunilipia school fees,
Mhm.
akakataa kulipa school fees ya form 4.
Mhm.
So after kukataa kulipa school fees, mamangu hakuwa ameolewa mbali.
Mm.
So my mother comes from a family that is 2 kilometers apart kwa babu yangu.
Oh.
Aliolewa tu within.
Mhm.
So my grandfather was tracking and tracing on vile naendelea, akaambiwa sasa mamangu alienda akamwambia, unajua mtoto anaweza kosa hata kufanya mtihani, school fees imepotea.
Mm. Ayaya. Mhm.
Grandfather yangu akaenda akaorganize an harambee
Mm.
na wakakuja waka clear the school fees.
Mhm.
So hapo nikaona Mungu, ule muujiza naweza sema wa kwanza, okay, muujiza ukiwa hai hiyo ni muujiza pia, but nikakaa kidogo tu, hiyo ikakuwa ni muujiza, yani muujiza ambao nimenote, nimefeel,
Mm. Mhm. Mhm. Yes.
because kama si babu yangu pia I think hata singekuwa job, kwa sababu si unajua barua zinatakikana hata hizo kidogo za primary, secondary, but because of him, na namshukuru sana, anaitwa Munyoki Kimengei
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
na mamangu anaitwa Beth Kanini, she is late.
Yeah.
So yeye akanisaidia mpaka pale, nikaona mkono wa Mungu.
Mhm.
Mimi nikakuja nikamaliza shule vizuri,
Mhm.
nikapata B constant, no, B minus, it was B minus.
Mhm. Okay.
So nikaangalia nikaona okay, kama ningekuwa tu nimetulia ningeenda university tu direct, lakini juu ijaweza, wacha nifanye nini? Wacha sasa nipambane na maisha. So from there sasa nimemaliza form 4 in 2006.
Mhm.
Sasa nikaingia mtaa sasa.
Mhm.
Vijana wenye tulikuwa tunasoma nao si ni wa area, wengi ni ma relatives wasaidia mama juu yako hapo karibu, ndio tulikuwa hiyo sekondari pamoja, inaitwa Kyuso Boys.
Yeah. Mhm. Yeah, najua Chuso Boys.
Kyuso Boys.
Mhm.
Hapo kwanza nasalimia jamaa yangu Kenya Police saa hii anaitwa Dennis Musyoka.
Okay.
A very good great friend of mine ako pale Kangemi.
Mm.
Yeah, so After that sasa nikaingia taa mtaa. Watu wameenda ma colleges, wengine wenye wanajiweza wameshaingia mapolisi, majeshi.
Mhm.
So mimi
Unaingia mtaa gani? Nairobi ama huko tu?
so kwanza niko mtaa mtaa hapo nyumbani, eh?
Okay. Mhm.
So nikakaa mtaani, okay. Before hata niingie mtaa, nikakaa huko nyumbani, nikakuja nikaona nikikaa nyumbani sitasaidika sana.
Mhm.
Sasa kuna uncle yangu naye anaitwa Sylvester Muthui.
Mm. Mhm.
Anaishi Kawangware.
Ehe.
Na babu yangu wakati ule alikuwa anachunga boma ya mtu hapa Kahawa, alikuwa watchman.
Mhm.
Kahawa Sukari hapa bana.
Mhm.
So mimi nikakuja nikakuwa sasa mi hustle zangu ni Kawangware na operate Kawangware na Kahawa. Na kaa hapa kidogo, kesho nahamia Kawangware ama after 3 days nahamia Kawangware.
Mhm.
So nikakumbuka siku moja juu nilikuwa teenager sasa.
Mhm.
Sasa babu yangu ako hapa ananiambia, unajua wazee hakuli sana, so yeye akinunua unga moja hivi, mimi naipika siku 3 nishamalizana nayo, hata si siku 3 ba.
Mhm. Mateenagers ukula. Ehe.
Mwanzo nilikuwa nakula ugali, babu yangu akaniambia, "Eh, kijana, itabidi utafute job, tafuta kazi bana."
Wanatafuta kazi bana, hii kukula zi.
Eh, juu sasa naona sitakuweza, nikamwambia, "Eh, wenyewe unaweza kosa kuniweza." Juu nilikuwa nakula ugali mbaya sana.
Mm.
I think I was growing hiyo wakati pia.
Mhm.
Appetite ilikuwa juu.
Yeah.
So mimi nikaanza sasa kufanya mjengo hivi hapa na pale.
Mm.
Kuna jamaa anaitwa Kialo Mutua.
Mhm.
Yeye ndiye alinipeleka job mara ya kwanza. Tukapiga kazi. Na unajua ile routine. Okay, ukienda siku ya kwanza utachoka,
Mhm.
lakini utazoea. Na ukizoea sasa inakuwa routine. So you can get food and you can get clothes.
Ehe.
Unaweza jibuyia hata manguo hata kama utafanya mambo mengi.
Yeah.
So mimi kazi ikiisha hapa nikienda Kawangware kwa uncle yangu anaitwa Sylvester, tunakaa kaa hapo, anaitwa Sylvester Muthui.
Mm.
Na asal pia huko.
Mhm.
Na nikikosa nilikuwa nakaa kwake.
Ehe.
Na wife yake walikuwa wananichunga tu vizuri.
Mm.
Unaona, unaweza enda kwa mtu aseme umekuwa burden.
Kuna watu hawatakangi mtu wa nje.
So huyo uncle yangu na wife yake they supported me so much.
Mm. Mhm.
Like kunipea mahali ya kukaa na food.
Mhm. Mhm.
Hata auntie yangu akienda nyumbani, mi niko pale tu.
Yeah.
So mi nikakuwa, maisha ikakuwa tu hivyo.
Mhm.
Hiyo ni 07 hivi. Wakati kulikuwa ni kama kuna kuja vita, nikarudi nyumbani. Hii vita ya post election violence.
Post election violence. Mm.
Mimi nikarudi ushago. Nikakaa kidogo miezi 2. Sasa jamaa moja tulikuwa nasoma naye akaniambia ako place inaitwa Wajir.
Mm. Mhm.
Anaitwa Kilonzi Kidhumbi.
Mhm.
So ni my primary mate na pia secondary mate. Tulikuwa tunasoma secondary moja.
Mhm.
Sasa mimi kwenda huko akaniambia kuna biz huko niende tufanye biashara. Hiyo ni sasa ni 2008.
Yes. After vita zimetulia.
After vita vimeisha, mimi nikaelekea Northeastern.
Mm.
Nikaenda Mandera huko. Wajir Mandera.
Eh.
So yeye alikuwa expert wa kutengeneza asali gushi. Inaitwa asali gushi ama asali fake.
Asali
Asali yenye ni ya sukari. Eh?
si ile ya nyuki.
Si ya nyuki. Sasa sisi tunatengeneza, sisi ndio nyuki, unaona?
Eh.
Sasa nyuki tukaanza kutengeneza asali zetu sasa.
Ah.
So wakati ule sukari ilikuwa inatoka kwa boda ya Somali inaingia Kenya.
Mm.
Unapata 50 kgs ni 1050.
Mm.
So unakuja unakuta sukari inatoka Somali 50 kgs at 1050 shillings.
Mm.
1050.
50 kgs 1050.
So you are boiling that using a very big sufuria. A very big sufuria and a stove.
Uh-huh.
Stove hii normal tu.
Mhm. Mhm.
So mafuta ndio tunanunua kwa wingi.
Mhm.
So una boil, alafu ikitaka kuturn tu ka brown kidogo. A very big sufuria.
Mm.
Na sasa hiyo tumetoka na bucket ingine imejaa maganda ya asali original.
Mhm.
Sasa kitambo hii cool down, tunaweka dimu. Unaona? Maji ya dimu ikiwa moto tuna press dimu tunaweka.
Ikiwa moto bado.
So tukiweka hiyo haiwezi kuwa sukari tena. So hiyo ndio ile ujanja nilienda huko nikafunzwa.
Ukiboil sukari kabla icool, na mnaweka maji
Unaweka maji ndio unasikianga asali ndio unasikianga original asali mpaka ukipiga mshale, okay, ukidip mshale ya kiberiti kwa asali original, asali inanga maji.
ndio idissolve sasa.
Ni substances zingine, lakini hakuna water content, ni very little.
Hakuna water content, okay.
Ni very little, lakini iko na percentage ya water ni mingi. So tukifanya hivyo tunaidilute to the required thickness.
Ehe, ile hata ukivuta hivi itaonesha ni asali.
Hata ukivuta hivi shida, acha tu, shida ni noma bana. Shida utafanya chochote bana, lakini kuiba nayo si kuiba.
Mhm.
So tunaipaka kwa mamitungi sasa hizi za 20 liter za zimetolewa mafuta sasa.
Mhm.
Alafu tunaanza kwenda wapi? Masoko za huko. Tunapanda kigari tunaenda kwa soko fulani.
Mhm.
Sasa hiyo tumeweka maganda ya nyuki. So asali ile liquid iko kwa mtungi. Maganda ya nyuki kuna bucket sasa
Ndio mtu aone ni asali ya ukweli.
Sasa tukiweka zina float bwana. Alafu my friend Wasomali wanakuja wanaangalia wanasema yes. Hii kwanza ni ile origin, unaona hata iko na maganda.
Ndio hii. Hii wameenda kwa beehive wakatoa.
Sasa sisi hiyo itakuwa ni biashara. Tunapaka kwa chupa za maji zenye maji imekunywa tunaziokota huko kila mahali. Sasa hiyo ndio packaging yetu sasa.
Ehe.
Ukikuja na kakikombe kamoja 50 bob. Wanatengeneza, lakini pesa haramu, acha nikwambie, hakuna siku pesa ya mikato itasaidia sana.
Mm, mm,
Mimi sijui hata hiyo pesa ilikuwa inaenda, ilikuwa inaingia, lakini kutoka sijui inaendaje.
mm. Haisaidii.
Juu I did not buy anything, ni manguo tu na starehe tu ya kawaida.
Na haigandi hii like kukua thick thick ile na itatoka kwa hiyo.
Oh, ile inakaa mawe, haikui mawe juu kule joto ni mingi ya juu.
Mm. Oh.
Asali ya ukweli ifai kuwa mawe, inastahimili hata baridi, ifai kuganda kabisa, inakuanga thick kwa baridi, lakini sio hiyo ati iwezi mwagika.
Mhm. Mm.
Lakini hiyo ukileta itashikana.
Mhm.
Yeah, so hiyo biashara tukaifanya 008 yote.
Sasa hiyo uko sawa, pesa haukosi.
Sasa hiyo pesa sikosi, naweza kula na naishi tu fiti na pesa ya kazi ya biashara haramu.
Unaishi tu life fiti. Mhm. Walai.
Ndio maanake mimi hata super siwezi nunua. Okay, siharibii biashara mtu yoyote, lakini hata super. Juu mimi venye nimejionea kwa hizi asali, mimi mpaka nitoe asali mahali najua.
Mm.
Mimi hata siwezi uzia asali na mtu nikubali hivi. Mpaka
Na unajua hiyo ndio wanauza hii town.
hata watu unaona mtu anatembeza asali, kwani ishangi bana?
Wengine mandizi.
Kwani hiyo asali ujiulizi kwani haishi?
Ati mtu anauza throughout.
Unauza tu throughout. Kesho atakuuzia, wewe unamuonanga tu na asali.
Mm.
Haya bana, hata kama sio hivyo. So biashara 08 ikiisha nikamalizana na hiyo biz.
Mhm.
Nikatoka huko. Sasa 09 nikakuja tena Nairobi. Nikaanza hustle. Jamaa mwingine relative akaniita Naivasha. Kazi ya mjengo tu.
Mhm.
Nikaanza kukaa kwake. Sijui kuna place inaitwa sijui Kanjo pale. Sijui kuna matu names pale Naivasha.
Mhm.
So hiyo mzee akaniita kwake. Na mimi juu muziki nilianza kucheza gitaa nikiwa standard 6.
Mhm.
Nikakuwa naenda kwa church inaitwa AIC Naivasha bana. Tunapiga muziki na Watanzania hapo.
Eh, Wakamba na AIC.
Hiyo ndio imetulea. Hiyo ndio imetulea. Unajua mimi hiyo tu ndio church. Okay, mimi naweza sema mimi najua sitakangi kuwa manipulated bana.
Mhm. Eh.
Ushaingia kwa church, pastor anakutishia venye huwezi barikiwa usipotoa hiyo 50 bob yako utembee mguu.
Mm. Mhm.
Mimi siwezi tembea mguu. Unajua kwa nini?
Mm.
Mungu hawezi kupea pesa alafu wewe upeleke mahali uteseke bana.
Mhm.
Sometimes watu wakuwe tu genuine.
Yes.
How will I give what I have niende nikalale njaa seriously? Hata kama Mungu ni kunijaribu.
Mm, mhm.
First of all, Mungu ameweka hiyo pesa kwa mfuko yako, si ndio?
Mhm.
Sasa unavaa utoe ile unaweza toa. Na kama iko hiyo siku pia wewe aku understand, si ndio?
Mhm. Mhm.
Yeah, juu sometimes watu wanakuwa manipulated, mnatishiwa venye mtahangaika.
Msipotoa.
Utahangaika aje na tayari uko na hiyo pesa inatakikana. Hiyo kidogo.
Ehe. Na utoe hizi.
So imeshafika mahali nikaona enyewe sometimes it's good you take yourself before the Lord.
Mhm.
Yeah, unaenda unajiombea.
Mhm.
Kwa sababu hayo maneno unasema mawili matatu, unajua kuna watu hawajui kuomba.
Mm.
Lakini huwezi kosa kitu ya kuambia God. So nikaendelea, tunaenda kazi kwa mahoteli zingine, tulikuwa tunaweka hizi mazeras hizi za pavement hizi.
Mm. Mhm.
So anakuja analipisha kutoka hapa mpaka kule, hiyo ni 10K. My friend, ile kazi tutachapa hapo by jioni tumeshamaliza.
Ulifunzwa tu hapo kwa hiyo kazi au?
Mimi mtu wa mkono, mimi nileta changarawe, leta hii.
Oh.
So tunakazana na yeye tunamaliza.
Mm.
Unajua ananipa nini?
Mm.
Out of 10K ananipea 250
Per day.
per day. Na yeye sasa hiyo ameweka hata 9,800 na 750 kwa mfuko.
Ayaya. Mm.
So nikaona hiyo maisha ni ngumu, lakini tukaendelea tu. So nakaa kwake.
Mm.
Saturday ikifika shopping tunagawana. Hii yangu kidogo na yeye anatoa yake kidogo.
Mm.
Tunafanya nini? Tunanunua maunga nini nini. Lakini sasa hii kuenda kwangu kwa church inamuuma.
Mhm. Yes.
Hataki hivyo. So mimi nikaendelea, nikadetect hapa siku moja nitakuja kung'olewa hapa jioni moja and I don't know where I will land.
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Ndeto. Ndeto nikamwambia, unajua pale mimi huyu jamaa hataki nikikuja kwa hii church, sijui yeye ako na shida gani.
Mhm.
Na naona naweza amka siku moja nijipate siko kwake. Sasa sijui nitaenda wapi hiyo siku.
Mhm.
Hata haikuisha wiki. Haikuisha wiki hata moja.
Eh.
Mimi nilitoka church nikakuta nilikuwa na ka briefcase kadogo tu.
Mm.
Si hizi classic za kubeba pesa.
Mhm.
Ni kama hizi bag za kufuruta hiyo material, lakini kametengenezwa kama ka briefcase.
Eh. Mm.
Sasa naweka nguo zangu kwa hii kona hivi hivi hivi. Kadogo tu, si kakubwa.
Mhm.
Yeah. So nimeweka unga yangu moja hapo, alafu naambiwa nitoke.
Mhm.
Niambie nitaenda wapi wewe Naivasha sasa hivi.
Haujui mtu.
Sasa hivi ni kama mwezi wa 4. Ni kama April 2009.
Mm.
Ai, mimi nikasema hii kitu niliona tu. So kuna kwa jamaa alikuwa anaishi opposite ya huyu jamaa relative.
Mm. Mhm.
Nikamwambia na sinilale hapa kwako niamke asubuhi nijipange. Akaniambia haiwezekani. So nikaona ni kama wameongea. So unakuta ni kama kuna kakitu kana, yani ile spirit of rejection. Unakaa na mtu hivi anachoka.
Mm. Yeah.
Lakini mimi nikasema tu mbele iko sawa bwana. Mimi nikaenda kwa huyu jamaa anaitwa Ndeto.
Mm.
Anafanya kazi naye kwa shamba ya maua, analipa monthly. Sasa hivi niko na kama 1500 hivi.
Mhm.
Nikamwambia sasa tunafanya shopping. Alafu niendelee kutafuta kazi sasa.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye ile kitu aliniambia, akaniambia hii pesa usimalize, kitu utokeanga. Kitu inaweza tokea. Na ikishatokea you don't know. Ujui itatokea ikiwa inakupeleka wapi na kama utakuwa na do.
Mhm.
Sasa nikiwa nyumbani hapo hiyo early that 09 nilikuwa nimeenda kwa saini current MP Mwingi Central.
Mhm.
Nilikuwa nimeenda kwake, brother yake tulikuwa nasoma na yeye anaitwa Simon. Nikamwambia sasa Simon, ongea na brother yako nione kama naweza pata job. Alikuwa anafanya Ministry of Public Works those days.
Mm.
Sasa nikiwa pale kwa yule jamaa, si ameniambia usitumie do.
Ehe.
Nikakaa hapo hiyo siku, kesho yake jioni, nikamwacha nipigie huyu jamaa naye nisikie kama job kwani itaipatikana.
Mm.
Nikapiga simu. Akaniambia, kijana nimekutafuta tu sana.
Ah, hakujua venye anaweza kupata.
Ulipotelea wapi? Nikamwambia niko Naivasha, nikamwambia mimi mkubwa niko Naivasha.
Mm.
Maisha inakupelekaje? Nikamwambia si mzuri. Na si mbaya sana, juu niko tu.
Mm.
Akaniambia kesho kuja kwa ofisi yangu unione.
Ah.
Ehe.
Nikasema sasa ndio imeanza sasa nikasema sasa Mungu ndiye ameanza kushuka.
Mhm.
Manze. Nikafurahi, so nikaambia huyu jamaa, akaniambia nilikwambiaje? Usitumie hii pesa. So huyu jamaa naye ni kama alikuwa anajua hustles ziko na shida shida fulani fulani.
Mm.
Akanitumia 2K. So nimekuwa na 3K. Huyu best yangu ndoto alinipeanga suti, alikuwa mtu wa chache, alikuwa na manguo.
Mhm.
Suti pea mbili na shati mbili na mshipi moja na kiatu pea mbili.
Mhm.
Mimi sikuwa nimeivaa hata suti mahali.
We?
Na ni kama sasa tulikuwa almost kutoshana hiyo wakati.
Mhm.
Okay, nilikuwa mdogo kuliko saa hii. Lakini ilibidi nifit kwa hizo suti, unaona, juu hakuna ingine.
Mm. Mm.
So si after kupewa hiyo manguo mimi nikapanda Nairobi, nikarudi Kawangware.
Aha.
So kupanda Ugwaro
Ungwaro hata ukienda aje walikuwa tu wanakukaribisha.
hata nikiwa hata niende saa ngapi, bora nimwambie nimekuja, wanajua kimeumana huko, acha akuje.
Mm. Mm.
So hivi nimekuja hapa Uhuru Park, nimeshinda hapo mpaka jioni. Huyo jamaa sikumuona.
Mhm.
So kama kesho, si nimeenda kama kesho, sasa kesho kutwa ndio nilikuja kumuona. So kumuona akaniambia, sasa wewe utakuwa unatembea, tunatembea na wewe kunisaidia vitu kidogo kidogo hapa na pa.
Mm. Mhm.
Sasa hapa na pale akishuka kwa gari nishamfungulia, unaona, nambebea mafaili zake kwa ofisi, nikapie hivi ka fulani hivi ka bodyguard hivi eh.
Ehe. Ulikuwa kama PA sasa. Ehe.
So huyu jamaa akaniambia, sasa mshahara nakuandikia 15,000. Sasa wewe unafikiria kupewa 15,000 09, hiyo ni kama milioni 1 kwangu hiyo.
Aya, Eh, that was a lot of money.
It was a lot of money.
Mm.
Sasa tukaanza kuchapa kazi. Kesho yake nikaenda kwake, alikuwa anakaa South B, nikaenda. Tukaanza kuchapa kazi.
Mhm.
Nikaona kutoka Ugwaro itakuwa ngumu. Nikahamia hapo hiyo kijiji ya South Fuata Nyayo hapo South, hapo Mukuru hapo, sijui ni hapa South B.
Mm. Mhm.
Kuna kakijiji kalikuwa kanaitwa Fuata Nyayo hapo.
Eh, naisikianga.
Nakumbuka siku moja tulifika iko, lakini wameanza ku upgrade.
Hadi saa hii iko. Mm. Ehe.
Nilikuwa nakaa kwa ghorofa ya mabati hapo. Unaweza shuka ukanyange jirani. Eh? Jirani wa chini. Hapa sio kuna majirani wa kando kando.
Eh.
Unaweza lala ujikute ulishateremka uko kwa wenyewe unakula ugali huko.
Mhm.
Sasa nakumbuka siku moja nikitoka kwa huyu jamaa, huyo bosi wangu sasa, nimefika hapo chini ya msikiti tu ya South B.
Mm. Mhm.
Hapo kwa hiyo msikiti ya South B.
Mhm.
So nikakuta kuna msako, ni saa 4. Kuna ile msako unaenda wapi kitambulisho, mazee. Sasa hao watu walikuja, nawaambia mimi ni bodyguard wa mheshimiwa wa mtu fulani, kumbe wanamjua, ni askari wa industrial area.
Mhm. Eh.
Kumbe wanamjua. Wakasema, oh, sasa huyu mkubwa fulani huyu. Nikamwambia eh.
Mhm.
Ndio alikuwa anasema, wewe kujeni muone askari anaishi kijiji.
Ah!
Ati hapana, kujeni muone ati kuna huyu officer ati anasema si. Nikamwambia mimi si officer.
Mm.
Mimi ni kama tu PA, lakini kuna kazi zinafanya fanya hivi.
Mhm.
Akasema hebu kujeni muone huyu jamaa anasema ati yeye anafanyia mheshimiwa kazi na yeye ni kama bodyguard na si askari na anaishi kijiji.
Mhm.
Yeye akanichekelea hapo, lakini okay, mimi sijai collide na serikali. Nikaongea nao tu, hata hakuna kitu niliwapea, wakaniachilia.
Mhm.
Mimi nikaendelea zangu kijijini mwangu.
Unakaa tu hata waongee.
Hata waongee. So
But hata wataongea ufanye nini?
hata wakiongea utadu.
Hakuna.
Utaenda kuishi nyumba gani? Unajua unaishi nyumba unaweza lipa.
Mm. Mhm.
Ati na ilikuwanga 2K na sasa hiyo bado nashindwa kulipa.
Mm.
2K. Lakini bado naona hiyo pesa ni mingi.
Ni mingi.
Kwanza nakumbukanga hiyo sasa nilienda nakaa kwa gorofa ya mabati.
Mhm.
Kuna mto kamto iko hapo. Mto ile chafu tu ile inapita hapo za katikati hapo.
Kuna hizo mto ziko hii side ya hata I think ndio inatokea pale pipeline.
Ndio hiyo zinaungana branch mingi mpaka kutoka City Mortuary huko kote.
Eh.
Zote zinakuja mpaka zinakuja kutokea hapa huku hapa ukivuka kwa ya pipeline inakuwa kubwa kubwa hapo.
Okay. Mhm. Mm. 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 Yeah.
Sasa kukiwa na choo. Kama una shilingi 3 huwezi enda kwa
Mlikuwa mnalipa 3 bob.
3 bob, mimi mpaka nikajulikana hata kama sina do, mimi naenda direct naingia mimi juu nakaa hapa, mtu iko pale.
Mhm. Mhm.
Alafu choo iko hapo karibu na mto, si unajua?
Mhm.
Yaani hakuna choo ya plot, unaona?
Yeah.
Choo ni wewe uende ukalipe huko 3 bob uingie kwa choo. Sasa mimi nikakuwa kimori sasa. Unajua mori ni ile anakuja na gotea gotea, alafu anaingia.
Unakaa ni kama unakuja kupiga story, hawajui ni
Wakiniona tu mimi sikuwa tunaenda kando kando, wakiniona wanajua hiki kimori labda kiko na doa ama hakina, na lazima kiingia, mimi naingia.
choo. Mhm.
So nikakaa. Tukiwa na huyo jamaa, kuna mzungu mwingine imagine akakuja bwana, anaitwa Rivers kutoka US.
Mm.
Akakuwa sasa atatembeanga na mimi na hiyo gari ya huyo jamaa.
Mhm.
Mzungu anajaribu kuniuliza naweza kusaidia aje? Mimi hata niko najua dunia yenye niko. Mimi hata sijuangi nafaa kufanya aje. Na sijui hata kama nafaa kwenda nje, sijui kama kuna kitu inaitwa passport. Unaona hakuna kitu mimi najua. Mimi nikaachilia gidhaa ikaenda hiyo. Juu alikaa mpaka hiyo Disemba ya 09 na akaenda.
Mhm.
So sasa ikafika mahali ikatokea tunaenda kufungua nyumba ingine ilikuwa Kitui ya mheshimiwa anaitwa Senator Musila hiyo wakati.
Mm. Mhm.
Sasa dereva amekuja by mistake, huyu jamaa kuna ile marble, unajua ile mtengenezo wangu imeandikwa officially opened by, ndio iende ikawekwa mahali.
Eh, naijua hiyo.
Huyu jamaa by mistake akachukua hiyo marble akaweka kwa gari yenye ilikuwa tuende naye.
Mhm.
Huyo jamaa alitoka nje kama kwa mlango. Akaniuliza ile kitu ilikuwa hapo iko wapi? Nikamwambia sasa ni hapa December 15 hivi.
Mm.
Iko wapi? Nikamwambia Jenga ameweka kwa gari. Anaitwa Jenga. Jenga sijui kama anaitwa David Jenga.
Ehe.
Alikuwa mzee, ndio ako na watoto wakubwa, ni mzee, alikuwa anaweza nizaa hata. David ameweka hiyo kwa gari Lexus. Acha sasa Jenga apigwe msomo.
We?
Jenga alipigwa msomo na huyo jamaa akarudi ndani kwa nyumba yake.
Mm.
Ai, Jenga akakasirika, akaniambia unajua mimi nimejaa mbaya. Na sioni kama nitaenda na nyinyi hiyo safari mnaenda.
Mhm.
Sasa Jenga badala ageuze hii gari yake aende nayo hii ya project.
Yeah.
Hizi ni za public works, unakutanga mkipea kama ni kampuni ya muhindi mmepea kazi, wanawafund kwenda kuwa inspect, wanawapea gari ya dereva.
Mm. Mhm. Mhm.
Jenga amekata kona, nimebaki hapa na gari mbili sasa.
Mm.
Hata sijui kuendesha gari mimi. Niko hapa naziangalia tu. Kutoka dereva ako wapi? Nikamwambia amesema amejam na
Ameenda.
mimi nikapiga msomo yangu, kulikuwa na kisirani mbaya sana hiyo.
Mm. Mm.
Na mimi nikapiga msomo. Nikamwambia mbona huwezi sema mwizi? Mimi nikaona siwezi itania mtu auawe ba. Ilikuwa kitu around 6.
Eh, 'cause ungemuitania ni kifo.
Ukisema mwizi unajua mtu atapigwa.
Mhm.
Anaweza umizwa na ni mzee.
Mob justice.
Inaitwa mob injustice. Hiyo ni injustice.
Ni justice.
Hakuna justice. Sasa Jenga ameenda, tumebaki hapo, nimezomewa. Sasa imekuwa anaona kama Jenga atakuja gari ya project. Hiyo amekuja nayo Mitsubishi Pajero.
Mm.
Tumeenda hapo Capital Center Mombasa Road, manyororo nini nini, tukaifunga funga.
Mhm.
Ikakuja ikang'olewa miguu, ikafungwa ati asikujie. Ikawekelewa kwa mawe, ni kama iliharibika miaka 5 iliyopita. Akatafuta jamaa mwingine, sasa tukaenda. Kwenda kurudi, si mwezi imekuja hiyo Disemba imeisha. Bana nikifikiria kuna mshahara, kumbe hakuna mshahara.
Mhm.
Kumbe zile nyororo tulinunua
Mhm.
itakatwa kwa hiyo mshahara yangu na makufuli.
Eh.
Mimi nikaambia hakuna mshahara. Na sasa hiyo nimepewa suspension, sikuji kazi sasa hii.
Oh.
Ai, kazi ikaisha hivyo bana.
Imeisha sasa.
Kazi sasa imeisha, niko South B.
Kwa ile nyumba ya 2,000.
Brother yangu mwenye ananifuata anaishi Kawangware, ndio ako na kanyumba huko.
Mm.
Unajua niliafu sasa kuanza kuhama tena. Nilikuwa na kitanda kalikuwa kepesi kachuba, hata sijui by the way nikatoanga wapi.
Mhm.
Nilikuwa napanga tu mbao zile za kama kakitanda ni kama katu ama 3 lakini napanga mbao za kama 4 kadhaa, alafu ndio mattress ikuwe nini supported.
Sasa nimeanza kuhama. Unajua nilihama aje? Unajua hiyo barabara inakata hapo railways.
Mhm.
Kwa bridge hiyo ya railways inakuja kutokea Kenya Poly Technical University saa hii.
Mhm. Yeah.
Alafu unaenda hapo railways uchukue gari za Ugwaru. Nilihamia hapo na mikono. Nafunga mizigo mbili na napotea nayo.
Unapandisha, unarudi.
Naenda hivi mpaka kwa Wagware. Sasa unajua nitaenda nivuke hapo niingie gari.
Mm.
Niende nipeleke hiyo. Sasa kitanda ndio ilikuwa ya mwisho. Unajua naenda nikirudi ndio niendelee kujipanga.
Mhm.
Kitanda pia nilikakunja hivi tu nikakabeba.
Mhm.
Na nikaenda nako. Hivyo ndio nilihama siku kama tatu hivi, mizigo mbili mbili.
Mhm. Maisha inasonga mambo, hata pesa utatoa wapi ya kuhamisha?
Mimi hata hiyo pesa utakuta ile kitu inahamisha hata ni hasara.
Mhm.
Juu hakuna vitu iko hapo mingi.
Si
Okay, wewe tupa ni
pesa ya kuhamisha ni expensive kushinda hizi vitu.
very expensive. Sasa alafu unashinda huko kote bana, hata afadhali upeane basi.
Yes.
So mimi nikahama tena.
Mhm.
Tukiwa na ngole yangu ule last born kwa anaitwa Alex Kilonzi, ni ndio last born kwa mamangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaenda sasa nikawakuta huko, tukaingia tena ile mjengo bana. Tukajenga jenga. Sasa tukajiuliza, hiyo ni 2010.
Mhm.
Hii kazi ni nini inatusaidianga na hata nyumba tunashindwa kulipa nini? Tukasema sasa kuna auntie yetu anaitwa Lina Gitau.
Mhm.
Yeye tuliangalia tukaona kwake ndio kuna landing place. Tukasema sasa tunaacha hii mjengo tuende huko tufanye kazi zenye ziko huko, bora tunakula na tunalala. Tukahama Nairobi tena. Tukaenda ushago. Ni karibu mwingi hapo.
Aya. Mhm.
Yeye tukaanza kumtengenezea shamba nini, si tuko tu, yaani hatuna plan ya maisha yoyote.
Mhm.
Yaani as long as we feel secure there, tunaweza kula.
Mhm.
Kazi afternoon tunaenda kutembea tembea hapo kwa hiyo kasenta.
Mhm.
Lakini sasa hatukuwa tunakunywa mapombe ama nini. Hizo hazikutubeba. Hata kukiwa na shida aje hizo hazikutubeba.
Mhm. Mhm.
Hiyo 2010 yote nikakaa kitambo ifike hiyo mwezi wa 6.
Mm.
Mimi nikakuja kazini yangu sasa wa hiyo auntie yangu tulienda kukaa kwake.
Eh.
First born wake akakuwa anafanya chemist nyingine hapa Thika.
Mm.
Hadi nikamwambia mimi tena nimechoka kukaa huku, acha nikuje tukae huko.
Mhm.
Nione kama kuna venye kutaenda. Sasa nikakuja tulikuwa nakaa hapa Eteithi hapa karibu Thika hapa.
Eh. Eh.
So tukiwa pale, si maisha imeendelea, yeye anakunywa pombe.
Mm. Ui. Aha.
Mimi naenda tu nakunywa, nilikuwa nakunywa kesi yangu hapo safi ya kubaiwa.
Ehe. Mhm.
Alafu tunaenda kwa nyumbani baadaye. Tukaendelea hivyo. Nikakuja nikiwa kwake tu na bado nakuja Kawangware, kuna jamaa mwingine alikuwa anasoma na yeye alikuwa anaitwa George Kilembo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tulikuwa tunaanza muziki na yeye sasa. Tukaanza kwenda pale Nairobi West, yeye alikuwa anakaa Shauri Moyo. Mimi natoka Kawangware mguu, tunakutana Nairobi West.
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa anaitwa Jerry Kapandila. Sasa hivi anacheza drums kwa bendi inaitwa Bilenge Muzika.
Mhm.
Alikuwa anatuproduce pale kwa Muliri, Elisha Muliri na Chimbaloza hapo.
Mhm. Mhm.
Lakini hata yeye alikuwa lana. Anatutengenezea ngoma ziko na off key. Ziko yani sauti zinaenda hivi, vyombo zinaenda hivi.
But hata hamge notice hiyo time.
Hiyo time kumbe kuna venye ina correct lakini hana time yetu, unaona.
Mm, mhm.
Lakini off keys zangu zikanisaidia juu niliproduce hiyo December 2010.
Aya.
Tukaanza kwenda mashindano, mazee tunaona pamoja na off keys zetu tunakuja number 1 2.
Mhm. Mhm.
Tunajikaza, nikaona hii ngoma hii. Nilikuwa navaa ka bell bottom kengine kalikuwa ka brown. Kalikuwa ni ka grey grey hivi. Sasa nikiwa na wako, tutapiga ngoma mpaka asubuhi.
Mm.
Sasa tukaendelea hivyo. Nikakuwa sana kuja na nachapisha hiyo ma CDs.
Mm.
Naenda kwa church tunaimba huko tunauzauza.
Na sasa hiyo ulikuwa unafanya kazi gani?
Sina kazi sasa. Kazi hakuna na sijarudi kwa mjengo, nimekataa mjengo.
Mm. Mhm.
Mjengo na itaniumiza bana. So nakumbuka siku moja nimekuja town nimechapisha CDs zangu 50, CDs kama 50 hivi.
Mhm.
Nikarudi Thika sasa.
Mhm.
Nikakuta ule kazini yangu sasa ashaenda Pokis.
Kuna klabu ilikuwa inaitwa Pokis, nikamwendea huko.
Mhm.
Mimi na kesi yangu nikalewa huko, CD zangu zikaanguka huko, hizo za muziki. Ngoma ni ya kanisa lakini imetapakaa huko kwa baa.
Baba.
Imetapakaa huko kwa baa. Yaani ile inaitwa kublack, unajua mpaka najua kublack.
Eh, kubleki najua. Mhm.
Yaani ile ni kama umeshazima, wewe hujui iko wapi.
Umezima. Mhm.
Huyu jamaa aliniambia, wewe si amka tena nyumbani, namwambia hapana, mimi nalalanga huko.
Huku ndio home.
Sasa CD zake akanikusanyia, tukaenda nyumbani na taksi.
Mhm.
Maisha ikasonga tu. Sasa utaduaje?
Hakuna.
Naona kazi ya kufanya.
Mhm.
So nikaguza guza hiyo kesi kidogo, nikaona ah. Ikafika saa January 2011. Sasa nikaanza kuona breakthrough kidogo. Ilipofika mwezi wa tatu hivi, washatangaza police recruitment. Nilikuwa natembea na certificates zangu, sikuwa naacha nyuma.
Mhm.
Alafu sasa unajua maisha ya nyumbani nayo, mahali sasa mama ameolewa ni so ni friendly. So akukaliki bana.
Mhm.
So nikiwa hapa imetangazwa. Alafu nikiwa kwa huyu jamaa alikuwa anafanyia public works, nimeshajuana na system ya Musila. Huyu alikuwa senator mwingi Kitui County.
Mhm. Mhm.
So huyo ndiye alikuja nikamwambia kazi imetangazwa. Nitafanya aje, itanipita? Akaniambia we enda. Usipofaulu tutaambia mzee tuone vile atafanya.
Mhm.
So ikatangazwa sasa. So nikamwambia sawa, nikatafuta fare bana. 3 weeks ati fare sipati. Fare sipati aje fare?
Au.
Mimi nikakaa na mimi najua kujiuliza maswali. Nikaona ukiona hii fare inapotea, hiyo kazi iko. Kazi yangu iko, unaona?
Eh.
Sasa huyu jamaa alikuwa anakuambia anaitwa Dennis Musyoka, my friend.
Mm.
Alikuwa na girlfriend yake alikuwa anakaa hapo Thika. So tukakuwa tunajuana naye juu akitoka off zake alikuwa ameajiriwa 07 hivi kwa polisi kwa AP.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nakuja Thika ananichukua juu mimi ni classmate wake na sina job.
Yeah.
Tunatembea huko anatubaia manyama huko nini. Eh, mazee nafurahi nasema hii kazi hii. Hii kazi nikawa ni mzuri ba.
Mhm. Mm. Kazi unapata.
So fare imekosekana. Huyu kazini yangu anasema amekosa fare lakini bado analewa.
Mhm.
Analewa, nikasema hapa shetani yako kazini kweli.
Mm.
Lakini tutapambana. So nilipoambia girlfriend wake huyu officer kwamba nimekosa fare, akaniambia mimi nataka kwenda nyumbani. Recruitment ilikuwa 27 April 2011.
Mhm. Mhm.
Na I don't know if it was on a Monday, lakini tulienda like tukaenda leo.
Mm.
Akaniambia tukutane hapo Thika stage ya Mwingi hapa nikulipie fare tuende.
Mhm.
Tuendanishe.
Mhm.
Mimi nikakuja tukagoja hapo. Gari zinapatikana we. Tuliona na gari zilikuwa zinaitwa Eben, not Ebena, E-coach.
Aha.
Tumesimama mpaka Mwingi. Imejaa mbaya.
Oh, mm. Uzuri bora ufike.
Nikifika bora nifike mimi. So kufika Mwingi sina pesa hata ya kulala mimi.
Mm.
Mahali nitalala.
Ya accommodation.
Ya accommodation na nini. Na sitaki kwenda home. Home si mbali lakini sitaki kwenda huko.
Mm.
Naweza enda huko mbele tu mikosi huko na nikaona siendi.
Mm.
Nikapiga yule jamaa wa Musila simu akanitumia 2K. Nikatafuta nyumba ya soo mbili. Sasa hiyo unajua mimi nataka kuishi the lowest.
Yeah.
I want to spend the lowest I can.
Mm. Mm.
Nikalala asubuhi yake. Ule tu madam akakuja nikamwambia sasa sijaambia watu wa nyumba hii certificate nitaacha wapi, sitaibiwa huko.
Uh-huh.
Unajua alikuja alishinda amezibeba kama mtoto wake mpaka jioni.
Kai.
Hiyo wakati ya hiyo exercise.
Mm.
Tukakimbia bwana, mbio nikakimbia ikanishinda. Nikafika huko nikiwa namba 52. Kurudi hivi niko 57. Lakini tukaachiliwa tukaingia tu kwa kiwanja.
Mm.
Sasa tukaruka kidogo hapo. Kumbe system ina change ya vile tunaajiriwa sasa.
Mm.
Ni new curriculum. Sasa wanaogopa, hawataki kuchukua do, wanasema ni masomo wanaangalia.
Yeah. Mm.
So ile mbio yetu ikakuwa invalidated.
Joseph hajasoma.
Sasa mimi nilikuwa na B minus.
Yes.
So kwa division yetu wanataka askari wawili. Tuko line moja sasa hiyo division. Si wanataka wawili?
Mm. Mhm.
AP wanataka wawili, mimi nilikuwa nataka AP.
Mhm.
Mwenye ako naye akapotea mpaka tukakuja kwa ile B yangu minus. Hakuna mtu ametokea huko kote.
Haya,
B minus yangu sasa ndio nimetokea.
inakusaidia hapa sasa.
Kanyagisha kando hapo.
Ai. Sasa hakukuwa na B ingine hapo kwa hiyo laini. Ni yangu tu na tunatakikana watu wawili.
Yeah.
Unajua after that sasa kulikuwa na C sasa. Wanatafuta mtu wa pili kutoka kwa masi, C zilikuwa mingi. Na nikapenya hivyo. Lakini tuko na uoga tu watatubadilisha huko mbele. Unajua replaced bana. Juu sisi ni
Unajua mambo yao ni ngumu, wanaweza tu tafuta njia ya kukutoa nje.
no, sasa lakini haikuwezekana bana. Mungu alisimama na sisi hiyo group. Na huyo afande anaitwa Dima. Dima alitusaidia, ni Muislamu kutoka mahali inaitwa Abasweni. Huyo jamaa ndiye alituchukua. Roho safi. Hiyo kikosi yote ilichukuliwa hapo. It was fair, free and fair. Inaitwanga hiyo. Not free to hear.
Free and fair.
Free and fair bana. Si tukaenda medical, tukarudi, tukapewa kadi tungine tunaitwa docket number ya kuingia kule college. Mimi nikaza bado siamini bana. Sijui bado hii kitu mpaka nijione huko. Na mimi nikapigia mamangu nikamwambia nimeshachukuliwa na nimerudi tena kwa anti yangu huyo mwingine. Nikamwambia sikuji huko. Wewe nikianza kwenda tutakutana mahali tuongee na niende. So mamangu akakuja tukaonana na nikaanza kujiprepare kuingia college. Nilipewa one week tu. Mimi nikakuja hapa Utawala.
Oh, wanatrainianga hapa Utawala by the way.
Inaitwa sasa inaitwa A Campus. Inaitwa A Campus. GSU pia ni hapo. Kenya Police ni Kiganjo. Kiganjo.
GSU si kuna all sorts?
Ah, hiyo ni kambi tu.
Oh,
Training ni hapa lakini hiyo ni kambi, ni kama tuseme ni kama tu headquarter yao pia.
oh, okay.
Hiyo ni main camp Nairobi, I think. Pale pale ni training alafu mnaondokea. So nakuta pale si wengi sana, lakini hapa ni wengi tu.
Okay.
Yeah. So mimi nikaenda training nikamaliza.
Na uka pass out.
Nikamaliza, nikapass out, alafu tukaenda Wajir tena kwenye ile terrain. Tukarudi kwenye tulikuwa.
Kwenye story yako ilianzia ya asali.
Mahali asali ilianza, tukarudi huko. Lakini nikarudi place ingine. Mungu akatusaidia tu.
Wow.
Tukachapa kazi. 2014 ikifika, ule Musila, ule jamaa tu ndio acha nikwambie, kuna friendships zingine unafaa kuzichunga. It can feel to work now,
But it will help you in future.
but in some years to come utaona ikikusaidia.
Yeah.
Na ndio maana unajua mimi simu yangu niko na contacts ngapi? Karibu 10,000.
Yeah.
Mimi hata kama ni watchman amenisaidia mpaka nichukue hiyo namba yake. Juu kama si mimi, mtu mwingine anaweza hitaji msaada hapo kwao na nisikie akihitaji na ajui ataenda wapi.
Yeah.
Si lazima nikuje hapo. Unajua sasa hivi we are in a digital system. So unaweza piga simu ama umpe namba apige pia aende asaidike. So vivyo hivyo venye na keep hizi contacts pia na keeping relationships zingine, friendships, not even relationships, friendships. Wakanitoa huko tena msituni huko, nilikaa kama mwaka 2, wakanitoa wakanileta huko, nikakuja sasa nikakuwa bodyguard wa huyo senator. Sasa 2014 yote nimekuwa bodyguard wa senator wa Kitui County. Juu zile vitina za nyumbani, si unajua nimeenda nimeanza tena kujenga. So kuna mahali alikuwa ameniambia niende ambapo niliona hakuwezi fika hata stima. Sasa sikutaka kwenda huko. Mzae na huyo maadhi yangu wakaniambia sasa jenga pale. Mimi
Kwa hivyo at least alikupea mahali pa kujenga.
nikajenga, nikajenga.
Aha.
Na nikaoa.
Ama ni heshima juu ulikuwa na kazi sasa.
Si unajua pesa mpaka unajua kuna jamaa anaitwa Jalas niliona akisema there is no grace. Sijui there is no grace in poverty, something like that.
Yeah.
Hakuna heshima kwa umaskini. Na yeye akasema ile kitu ufanye ni kupigana na umaskini. There is no glory.
Exactly.
Alisema there is no glory in poverty.
There is no glory in poverty. Yes.
So mimi nimeshapewa mahali ya kujenga, nimeanza kujenga. Kwanza nilipewa hata nikiwa college. Nikaanza kujenga pole pole. Mimi nakwambia kumaliza hiyo nyumba ilikaa tu kidogo, 2015 mahali akaanza kuwa msika.
Oh.
Akaanza kugojeka. Na ilimshikilia haikumwachilia mpaka akapasi.
Oh.
Alikufa 2015 tarehe 27.
Mm. Mm.
The same date.
Hata hakukaa pesa yako.
Ile siku alizaliwa 1969 April 27 ndio alikuja kudedi.
Mm.
Ndio alikuja akakufa. Sasa kukufa
Mm.
before hata akuje aanze kugonjeka. So huyu mzee unajua bado fitina haijawahi isha. Amenifitini mpaka kwa senator Musila.
Ah. Mm.
Akasema nimemtolea bunduki baba. Uongo. Unajua nini inaitwa kuthreaten mtu na bunduki?
Mm.
Uongo tu. Na yeye mzee akuniuliza, yeye alinirudisha tu kambi. Hiyo mwaka ikiisha tu tena.
Ulirudishwa kama?
Naambia ati nirudi kambi, ati mheshimiwa amesema nirudi. Kumbe kuna wazee wametoka huko ati huyo mzee analia anataka kumuua. Eh? Na ni uongo, imagine hata kabisa yani.
Mm. Mhm.
Anang'ang'ana ame venye atazima dream yangu bado.
Atakurudisha chini.
Ah, mimi nikarudi huku nikaenda mahali ingine tu. Maisha ikasonga. Mamangu amekuja amegojeka gojeka.
Mm.
Amekuja Kenyatta hiyo 2015 early. Tukifika mwezi wa tatu amekuwa discharged, kurudi nyumbani bado hakusikia poa.
Mm.
So nakumbuka sasa hiyo nimeoa, nilioa 2014 mwezi wa 4. 2015 tunasonga. Hiyo mamangu sasa kulaza mara ya pili mwingi, na mwenye nilikuwa nimeoa na miskari. Ana miskari, mwenye nilikuwa nimeoa si mwenye nimeoa sasa.
Ah. Mm.
Ako na miscarriage pia, amelazwa hospitali nyingine hapo.
Oh.
So niliona siwapeleke hospitali moja. Sasa ikakuwa ni mashida.
Mm.
Mama akakaa hapo, unakuta watu hawamsaidii sana, hata masisters wake. Okay.
Mm.
Hasa upande wa kutoa pesa afanyiwe hizo tests, wanakuwa wanalalamika. Wengine hata tukakosana nao.
Mhm.
Mimi nikamwambia mimi na mamangu, mimi mlijua mamangu wa kwanza. Hata mkiwa mnanijua. Sasa kama muone faida yake, simwache akufe, mtakuja kwa mazishi sana, nawaambia aje.
Mhm.
So hiyo wiki alikuwa amelazwa hapo kuanzia matarehe 20 something, 22 hapo April 2015.
Mm.
Okay, niko off, niko nyumbani. Akiamka asubuhi ananitafuta. Anauliza hao wako kinywa ako wapi?
Mm.
Ananitaka kinywa.
Mm.
Inaitwa Munyoki in other words, ina sijui ni Kimeru ama Kidharaka tu.
Mhm.
Saa ingine wanaita kinywa.
Mm.
Kinywa ako wapi? Nikienda kumuona ashafi hiyo ugonjwa ni kama itaki tuongee tu na yeye. Ashazidiwa hata hawezi ongea. Kesho akiamka asubuhi niko wapi? Ikafika Friday, juu alikufanga, it was on a Monday time alituacha.
Mm. Mm.
So ikifika Friday, huyu madam wangu asha miskari amerudi kwa nyumba. So niko pale, mama ako pale na nafaa kurudi kazi. Si mimi nikarudi saa tu.
Mm.
Nilikuwa nakaa kambi ingine inaitwa East Capital hapa Kangundo Road. Hapa tu kitoa Caltex hivi. Na nilikuwa nafanya yeah.
Zile apartments ziko hapo. Mm.
Na nilikuwa nafanya kazi Kiambu kwa mheshimiwa alikuwa anaitwa Kilemi Mweri, alikuwa advisor wa government wa education wakati ule.
Eh.
Sasa mimi niko huko mama nasikia ananiulizia. So ilipofika Monday nasikia angalia mama aliamka amechangamka mbaya.
Mhm.
Ako sawa ni kama mtu amepona. Kumbe hiyo siku ndio anakufa sasa.
Au. By the way, hiyo happen hivyo.
Hmm?
Ile siku mgonjwa anawapea hopes ati ni kupona anapona, kumbe ndio kwenda.
Kumbe ndio kuenda. Sasa mamake kumzaa nyanyangu anaitwa Grace, ako hai mpaka saa hii.
Mm.
Akakuja huko. Sasa ile mambo nilikuwa niambiwe, aliambia huyo nyanyangu sasa.
Mm.
Na ikifika kitu saa 9, mimi nikiwa huko niko na gitaa ingine nilikuwa nacheza cheza hapa. Kuna ngoma nilikuwa naandika inaitwa Sitolia Tena.
Mm.
Sitolia, sitokata tamaa tena.
Mhm.
Machozi yangu Mungu ameona leo, Omega amenitendea.
Mhm.
Ah. So nikicheza cheza hiyo ngoma nikatunga tunga kidogo nikalala.
Mhm.
Umelala ukaona jeneza nyumbani, alafu unaona mamako akikwambia bye, alafu all of a sudden unaamka.
Ukikaa kidogo tena unapigiwa simu ati mama amewekwa kwa oxygen. Hiyo nini system ya oxygen hiyo.
Mm.
Alafu unaambiwa ni kama hata iko na shida, ni kama hiyo kasilita ni kama
Kako na shida.
wazee nacheka tu lakini sasa ako hapo kimeumana tu, kimeumana. Sasa yeye akawekwa tu kwa hiyo oxygen, lakini ikifika around 5 yeye akakufa. Sasa watu kwa hiyo hii side ya mzae, hiyo stepfather
Mm.
akiwa kwa hiyo hali, yani in spirit wakikuja alikuwa anawaona wanatoka nyumbani.
Mm.
Juu aliambia nyanyangu hao wakikuja ni kama hawezi pona.
Mm.
Na kwetu mtu ikikuwa hivyo inamaanisha wao wanajua chenye kina kumaliza.
Mm.
Alikuja tu na yeye akaishia, akadedi.
Eh.
Kudedi ati hata hawana haya, wanakula ile food ilikuwa hapo. Mtu anakufa unatoa nguvu wapi ya kukula chakula hata?
Hiyo yenye alikuwa amewekewa hapo.
Na yenye walikuwa wamekuja nayo ni kama wana celebrate.
Mm.
Bana, mimi nikasema tu afadhali hivyo amekufanikiwa huku juu. Mkikula hapo nitawanyorosha viboko hapo ile hamjaiona.
Mm.
Ikuwe makesi zingine.
Yeah.
Sasa nikasema tu afadhali hivyo nilikuwa tu Nairobi juu siwezi vumilia vituko kama hivi.
Mm.
Sasa amededi, hakuna mtu anashughulika venye mochari ataenda, imagine. Wameniachia hiyo mzigo yote ni mimi sasa.
Mm.
Nikapiga simu akadunga dawa, kuna dawa unadunga ya kupreserve.
Yeah.
Na nikakuja nyumbani. So kesho yake ndio juu alikufa usiku, kesho yake ndio nilienda OC.
Mhm.
Sasa sikuingia huko, nikaambia mtu wa mochari. Kumbe mtu wa mochari naye brother yake ni AP mwenzangu hapa Utawala.
Mhm.
Sasa nikamwambia chunga hiyo mama. Mtu akikuja anasema anataka kumuona unaniambia.
Mhm.
Yeah, because kuna kitu pia nataka kulearn. Hakuna mama alikaa mochari 2 weeks.
Hakuna mtu anajitolea hata kusaidia.
Na mwenye alikanyanga hapo
Mhm.
ni my former father in law.
Mhm.
Juu hata yeye saa hii amepasi juzi mwezi wa 6 hivi.
Mhm.
Juu sisi ndio tulienda hapo. Tulikaa, nikaenda nikamueleza challenge iko.
Mhm.
Nikamwambia bwana huyu mamangu hataki kwenda huko. Hataki kwenda kwake.
Mhm.
So tufanye aje? Hatujui kama ameharibika ama anakaa aje.
Yeah.
Wewe unajua aliniuliza swali moja, wewe ni mwanaume si ndio? Nikamwambia si ndio, mimi ni mwanaume.
Mhm.
Akaniambia twende. Ile kitu tukifika hapo anafunikwa leso, tunamuona
Mara ya mwisho.
sura nini kama ako sawa tu.
Mhm. Mhm.
Mimi nikienda ninaachia pesa wao. So ilikaa hapo 2 weeks. Watu wanakuja kudanganyana kwa meeting ati mama ako sawa na hawajamuona.
Mhm.
Hata hakuna sister yake alienda kwa mochari, sikudanganyi.
Mhm.
Ni mimi na huyo mzee tulikuwa tunaenda huko. After 3 days tunaenda. After na unajua hakuna mtu anakujanga huko, na kwa meetings anakuja anasema ako sawa. Ati wanadanganya walikuwa huko.
Mhm.
Mimi nikasema kaende tu. Bora tu ako sawa. Alafu sasa hiyo anataka kumzika na wiki moja, na unajua ushago pesa hata hakunanga.
Mhm.
Wanatoa mbao 50. Mimi nikaona naye hata ziko kama mtu hana maana. Nikamwambia mpaka ifike 2 weeks ikuwe prepared.
Mhm.
So ilibidi nilikuwa na biashara hapo Mwingi na tukasaidiana na marafiki hapo, nika raise around 100K hivi. So tukasimamia kubeba mwili, hiyo sanduku na hiyo hearse, unaona.
Mm. Mm.
Nyumbani wakashughulikia chakula.
Yeah.
So mazishi ikakuja ikafika na mazishi ikapita na nikarudi kazi Nairobi.
Mhm. Okay.
Nikakaa 1 month. Nikarudi tena. Ile saa kwenda tu nyumbani. Na tukaendelea kuishi. Sasa tumekaa, tumekaa, tumekaa. Hiyo ndoa yangu ilikuja kuharibika 2020. Hiyo ya kwanza.
Mhm.
So after iliharibika, mimi nikaoa mwingine. Juu ikiharibika, you have mpaka you move on. Mimi najua nasemanga.
Uta move on eventually.
Mimi najua nasemanga hata malize 3 years. Kama you work, kama you work manzi utakuja ku move on.
Ama one week. Ama nini. Mm.
So nikasema acha ni risk tena, nika risk into another one.
Mhm.
Ndio niliona huyu vile tunapelekana tunaweza kuja kumalizana. Nika move to the next. Sasa nitafanyaje? Na nikasahau na hii.
Mm.
Sasa huyu wa kwanza ile vita ya nyumbani ameichochea sasa ati huyu asikae kwa hiyo nyumba. Na hiyo nyumba tulijenga na mamangu. Unaona?
Yeah.
Asikae kwa hiyo nyumba.
Mhm.
So ikafika 2022 ule mzai na hao siblings wengine wakaanza kuniandama 2022.
Mm.
So nikaenda nyumbani 2022 ikianza tu nikaenda nyumbani.
Kulingana na hizi signs zilikuwa zinaendelea na nimefunikwa macho.
So mahali nilijua hapa kuna spiritual war, nalazimishwa kufunga main gate.
You know this lady, kuna mtu aliniambia huyo mama at that time alikuwa anataka kitu inaitwa Father figure.
Tunaingia kuna main gate alafu kuna hizi boma za mabro na mimi.
Mhm.
So alikuwa tu.
Nalazimishwa kufunga. Ai. Bara mimi nikaangalia hivi nikasema lazima hiyo gate iko na kitu. Kwa nini nilazimishwa kufunga? Nikasema sasa sifungi.
Mhm.
Hapo ndio vita ikakuwa intensified, my friend. Na before tufike huko, unaona hiyo 2016.
Mm.
Unajua ndio nakwambia vita za kwetu. Nilienda nyumbani nikakuta nyoka mbili zimekufa kwa hiyo nyumba. Na nyumba nimejenga mimi mwenyewe na imeziba ziba kila mahali. Hata kama kuna ka space, ni space yani ya kupita tu wadudu.
Mm.
Ndogo.
Kai.
My friend, hiyo 2016. Huyo madam ati nilikuwa nimeoa ati ananiambia January 2016 kuna nyoka zimekufa wapi?
Mm. Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Na hiyo inamaanisha mwenye uchawi zimeisha. Eh? Ai, mimi nikaona kama ni hiyo ni ile watu wanaita story.
Nyoka zinakufa na hakuna mtu ameua.
Na nyumba yangu haina, siachangi kifunguo.
Mm.
Unajua hakuna mtu naamini, unaona? Ilikuwa January, nili delay mpaka mwezi wa 4. Kwenda nikafungua tu mlango ya kuingia main sitting room, nikakuta nyoka zinakanga grey, eh?
Mhm.
Nyoka zinakaa grey, si unajua tu grey. Ni kama hii lakini dull kabisa.
Eh, eh.
Moja iko hapo sitting room item, na kumbe imekufa kweli. Nikarudisha akili nyuma nikasema niliambiwa kuna nyoka zimekufia hapa.
Mm.
Kufungua another room, another one.
Ai.
Ai, mi nikasema sasa kila room imekufia nyoka ama
Na zinatoka wapi saa hiyo? Unakaa hivyo unajiuliza zinaweza kuwa zimetoka wapi na zinauliwa na nini?
na zinauliwa na nini?
Yeah.
Sasa kumbe nikaita huyo mzee nikamwambia sasa hebu ona, nyoka hapa kwangu zinatoka wapi?
Mm.
Mimi sijui kunyamazia. Nikamwambia wale watu wanatafutana na mimi wajue tu kuna Mungu anatembeaga na kila mwanadamu
Mhm. Mhm.
na Mungu ako na mpango na kila mtu. Vita inaweza kuwa mingi, lakini Mungu pia akiumba kila mwanadamu anajuanga purpose yake.
Yes.
Nikamwambia hawa watu waache kunisumbua tu. Nikazichukua nikazitupanisha na huko. Sasa hiyo zilioza, zilibaki maganda ya juu na skeleton ya ndani, hii inafuatana hivi.
Mm. Mm.
Nikazitupa, nikakuja nikafagia nyumba. Nilienda nyumbani peke yangu na sasa ni 5. My friend, nililala hapa.
Okay.
Hapo najua vitu vingine hawezi lala hapa.
Mm.
So ikakuwa hivyo. So in 2022 vita ikakuwa intensified. Ikabidi sasa naambiwa nitoke huko, sijazaliwa huko. Ilibidi nitoke, nilitokanga 20 tarehe 17.
Na walikuwa wamekupea hadi place ya kujenga, kumbe walikuwa wakuja kukugeuka.
Walinigeuka, brother yangu mwingine nikakuta ametengeneza matofali hapo. Na hivyo ndio nilitoka huko. Mimi nikakaa na akanipeleka kwa DC mingi Central.
Mm.
Ukikuuliza ni nini shida hawakwambii. Sasa niliona babu yangu na mzee mwingine na jamaa mwingine watu hata ndio wakuja wasikize, nisiwe kusema ni nini nikitoka huku nilitoka kupenda kwangu.
Mm. Yes.
Mimi nikajua ni ndio wanataka. Ya, wanitaki tu hapo. Mimi nikamwambia hii kesi ni rahisi. Mimi kuanzia saa hii mimi silali huko kwenu na sitakuja tena. Na nikaenda kwa aunti yangu ameolewa area moja na mamangu.
Mm.
Wakaniruhusu nikae kwao. Mpaka leo nikienda huko kusalimia babu yangu ama kukiwa na functions. Unajua huko watu wako huko tu wenye tunajuana tangu.
Mm. Mhm.
So naenda kwa huyo aunti yangu anaitwa Tabitha. Tabitha Kakule. Wakiwa na bwanake wamenishikilia sana.
Okay.
Lakini wamepigwa vita pia vibaya sana.
Hizo spiritual.
Ndio wanashtakiwa kwa chifu, wanaharibu boma za wenyewe.
Ai.
Lakini they opted to stand with me.
Okay.
Na mimi nikamwambia hata nyinyi nitasimama na nyinyi nyakati zenu mkiwa wazee, hata mkizeeka, as long as niko hai, I will support you also.
Nitasimama na nyinyi. Mhm. Yes. So ile mambo ya nyoka hiyo, hizo uchawi ndizo perhaps zilimaliza mam sasa.
Okay, sasa siwezi sema ni hizo, lakini ile trend ilikuwa hapo to me ilionyeshana kwamba ni kama kulingana na tabia zao ni kama walijua ni nini kimemmaliza.
Mm. Mm.
Juu unajua mwenye anakutetea sana, ama tuseme wewe ni mamangu alafu nakutetea sana.
Yeah.
Unajua kuna ile kutetea mtu unakuta huwezi guzwa ni kiwe. So ni kama waliona hapa sasa huyu madamu atakaa tu vizuri sasa.
Wow.
Bwanake anamchukia nini? So ikakuwa tu ni hivyo.
But
Mimi kulingana na mimi naona haikuwa kawaida sana. Juu wakati hiyo nyumba iliisha, ilikuwa nyumba nzuri bana. Ya hiyo ka design ya hiyo wakati tu.
tangu utoke hapo sasa, haujasumbuliwa na anything tangu utoke huku kwenye ulifukuzwa.
Hata nikwambia, hata nikiwa huko.
Mm.
Unajua we have wars. Wars, vita ziko na levels.
Yes.
Kuna physical war na watu haswa kwetu wanaanzanga na spiritual war.
Mm.
Akurushie nyoka ikuume ukufe, akurushie ajali.
Mm.
So the moment zinagonga mwamba, now we come to physical.
Mm.
Unaweza wekewa sumu, unaweza katwakatwa na hata na panga usipochunga, na unajua utakufa tu.
Mhm. Yeah.
Physical ni mtu akudhuru directly. Ile inaitwa grievous bodily harm.
Okay.
Akuumize, utakufa.
Mm.
Ikitoka hapo inaendanga sasa ile social war, kuharibiwa jina huko.
Unapigwa na watu wa vijiji tu design uelewe.
Watu wa vijiji wanaambia hivi hata ni mtu nini nini nini.
Mm.
Lakini hizo zote hazikuniweza.
Yeah.
Nilikuwa naomba Mungu ananisaidia. So kutoka hapo tumeachania Mwingi tarehe 16, mimi nimeenda na lori, nimebeba vitu zangu nimepeleka kwa maanti zangu wasaidia mama. Nimezigawagawa viti mingi town, kuna mwenye amejenga hapo, zingine kwa huyu anti yangu anaitwa Tabitha, kaziweka tu hapo kidogo tu huku na mautensils na nini, na mimi nikarudi mtaani.
Mhm. Mm. Yeah.
Saa hiyo after that mimi nikarudi mtaa, tukarudi na wife wangu mtaani Nairobi tu.
Mm. Mhm.
Mimi si niko kazi, yeye ako university anasoma, yeye akaendelea tu kusoma.
Yeah.
Sasa hii Mungu alimsaidia ako na job
Mm.
ya anafunza, ni mwalimu, na tukatafuta land kwingine
Mka move on na
tuka move on, na sikuwa na do, lakini nilikuja kujua when you start something na uweke imani yako kwa Mungu, pesa inapatikana.
eh.
Unaanzanga tu kitu hivi, milango inafunguka na ukimalizana nayo milango inajifunga, unakuta pesa iflow venye ilikuwa ina flow ukishughulikia.
Mm. Yeah. Mm, mhm, mhm.
So hata saa hii naamini kwamba hata kama ni mahali unataka kujenga, we anza tu, pesa itapatikana, imani.
Mm.
Juu umeonyesha Mungu kuna uhitaji uko nalo na anakusaidia.
Mhm.
So after
Mhm.
that mpaka saa hii sasa mi niko sawa,
Okay.
nakaa Nairobi hii, niko na nimenunua mahali kwingine Machakos na tunaendelea mzuri.
Mhm. Okay. So saa hii unafanya tu muziki yako ukifanyanga kazi.
Okay, upande wa muziki, muziki nilianza kitambo sana na lakini sijakuwa serious nayo, lakini in the past 2 years nimeanza kuweka mkazo.
Mm. Mhm. Yeah.
Sina official video by the way, ndio nataka kurecord official video.
Umefanya audios peke yake.
Nimefanya audios na ile inaitwa lyrics, ile inaitwa lyrics video ziko YouTube channel ni Nyota Le Grand Internationale.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mashabiki wetu wanaweza ni follow hapo pia na TikTok the same.
Yeah. Mhm.
Juu saa hii hizo ndio platforms. Unajua kitambo tulikuwa tunategemea ma TV, tunategemea kuuza ma CD, unazungusha CD hata hazitakikani.
Ui, kuuza CD kama unazurulisha CD kama wazimu.
So saa hii mtu akienda hapo a watch, a view na subscribe atakuwa ameni support.
Okay. Mhm.
Na pia msisahau kusupport interviewer wangu. Umesema unaitwaje hata wewe?
MERCY NDARU.
Wakufollow. Mfollow Mercy sana kwa hiyo channel juu hizi kazi zinatutegemea sisi wote, tunategemeana.
Okay. Mhm. Mhm.
So muziki yangu nafanya gospel na contemporary music. It's music about what is affecting the society ama what is helping the society.
Mm.
Unajua inaweza affect positively or negative.
Yes.
Yeah, so naimba muziki na kama kuna ngoma nimeimba, okay, nimeimba ya kikosi inaitwa APS.
Mhm. Mhm.
AP ndugu zangu we, ilianza kitambo, ilianza mashinani 1902 enzi za utawala ule wa wakoloni. Hiyo sasa nimeamua kurecognize kikosi changu because I know about its history. Kuna ngoma ingine inaitwa Masomo. Masomo we ni kitu cha dhamana, kijana wangu we usome kwa bidii, my daughter we usome kwa bidii mwana, nidhamu we ni chanzo cha baraka, waliosoma wakatoboa hawang'ang'ani. Kuna hiyo inaitwa Masomo pia iko pale YouTube, na kuna ingine pia niliimba juu ya experience. Saa ingine niliimba juu ya okay, that previous marriage inaitwa Nimechoka, Experience 2020.
Ehe.
Nyota sitaki maneno mengi, nyota ndikwenda story mingi, kabanyene kalesheri, kifo mimi sitaki, naondoka oh mama,
Mhm. Okay.
naondoka sasa mama, kwako nitakufa eh. Vipi dereva watano, gari moja kwa wakati moja, unafanya makusudi sheri, moyoni nauma eh, eh.
Mhm.
Natafuta mwingine mama anayenipenda eh, eh. Eh?
Okay.
Yeah.
Inspiration ya hiyo haircut?
Aha. Hii haircut ni okay, tuseme ni mohawk kanusu yake juu huku nyuma hakuna juu ya kazi.
Mm.
So niliona siwezi weka mohawk. Okay, just my style, na nikaweka mpaka nusu tu juu nikiwa job nikivaa kofia nimeshanyoa huku, hautajua nini kimefunikiwa pale juu.
Mm.
Lakini hata askari wenzangu wanajua mimi ni mwanamuziki na muziki yangu si muziki against the government, it's just a song kuhusu mambo ambayo inaendelea kwa society na kumsifu Mungu.
Okay. Tukimalizia ungetaka kuambia viewers aje?
Tukimalizia viewers wetu naweza waambia nyinyi ndio motivation yetu.
Yes.
Mercy, ni Mercy, si ndio?
Mm.
Mercy pia nawategemea, mimi pia nawategemea, so muweze kutufollow.
Okay.
Mercy, unajihitaji kila mahali, TikTok unajihitaji pia.
Bear Talk with Mercy.
Bear Talk with Mercy, enda pale kwa TikTok utafuata, utamfollow pia YouTube the same, si ndio?
Mm. Mm.
Na mimi naitwa Nyota Legrand, YouTube the same, TikTok the same.
Okay.
Hizo ndio niko very actively sana, so mtu follow tafadhalini.
Mm.
Na ukiwa na event, ikiwe ni ya kwenda kwa Adhoni, kuna ngoma kama ni ya harusi, niko na ngoma mpaka za mapenzi, za Kikamba, za Kiswahili, kuna ngoma inaitwa Ndoa, kuna ingine za Kikamba za kwenda hizo mafunctions.
Mm. Mm. Mm.
Mnatuita, tunakuja, mnatupea kakitu na sisi tunawatumbuizia mashabiki huko pia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa basi, Nyota venye tu jina yako inaitwa na uzidi kung'aa.
Nitazidi kung'aa.
So thank you so much for coming, for believing in us to tell your story.
Yeah.
Mimi, I'm humbled and I wish you well because umepitia rejection and it's not an easy thing, especially growing up.
Yeah. Yeah.
But Mungu naye ni nani? See now who you are.
Yeah.
Uendelee hata kwa hiyo kazi yako kupanda cheo na kupanda cheo. So thank you so much na ubarikiwe sana.
Amen. Mtu anaweza peana namba?
Kama uko comfortable kupeana namba,
Mi namba yangu sikatazani juu I don't, mi sifanyi illegal businesses ama nini.
si ile ya sorry.
Mi Mimi sahi siko ya asali.
Saa hii uko sawa. Eh.
So namba yangu ni 0702 616 936.
Tena.
0702 616 936.
Okay.
Hiyo ndo namba ukinipigia tuongelee muziki. Mawaidha sijui, lakini pia siwezi kosa neno naweza advise mtu.
Knowledge uko nayo si yenye iko na mwingine.
Siwezi kosa kitu naweza advise mtu kama anataka tu advice, kama anataka msaada mahali yenye naweza fikia. Kuna unajua unaweza taka kusaidiwa mahali siwezi fika.
Oh.
So niko hivyo, tu grow pamoja. Mungu atubariki.
Sawa sawa. Haya.